Hello, mambo vipi? Leo nimeamua kubadilisha mazingira niingie kwenye darasa. Kwanza, sikia shangwe na makelele ya wanafunzi wetu. Inamaanisha kwamba hawapo tayari. Sasa ngoja niende kwa mwanafunzi niangalie kama akili zipo zinafanya kazi au zipo tu. Hello, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Jaden.
Upo tayari kujibu swali langu?
Ndiyo.
Aya. Hebu angalia kamera. Unaweza ukaniambia hapa unaandikia kwa nini?
Peni.
Kwa nini umeandika? Kwa nini unaandika?
Kwa sababu ni jinsi ninavyotumia kujifunza na kutunza vitu katika mambo mbalimbali.
Ah, hii inaitwaje?
Peni.
Peni Kiswahili chake ni nini?
Peni hivyo hivyo.
Amepata amekosa? Kasema peni hivyo hivyo. Amepata amekosa? Amekosa. Unajua ukikosa nakupa zawadi gani? Aya, hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Michelle.
Angalia kamera. Upo tayari kujibu swali langu?
Ndio.
Unaweza ukaniambia peni kwa Kiswahili inaitwaje?
Kalamu.
Amepata amekosa? Amepata. Amepata amekosa? Amepata. Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Ivan.
Upo tayari kujibu swali langu?
Ndio.
Peni kwa Kiswahili inaitwaje?
Peni kwa Kiswahili inaitwa peni hivyo hivyo.
Amepata amekosa? Angalia kamera. Kwani watu mbona wanasema amekosa au amepata? Wanamaanisha nini? Sasa ngoja nikuulize swali. Peni kwa Kiswahili inaitwaje?
Peni hivyo hivyo.
Amepata amekosa?
Amekosa.
Jamani, kwani peni ni nini? Kwani peni ni nini?
Kwangu mimi peni ni kalamu.
Ongeza sauti. Angalia kamera.
Kwangu mimi kalamu ni peni ni kalamu ya biki ambayo hutumia kuandika vitu. Kuandika kwa mfano, unataka kuandika, mwalimu anataka kuandika kitu, na yeye kama unataka uandike usikisahau, maanake binadamu hayupo correct siku zote, unaweza ukaandikia.
Amepata amekosa? Amepata. Nipe tano. Leo nilikuwepo darasani ninawauliza wanafunzi kidogo swali moja. Kwani peni Kiswahili chake ni nini? Inavyotokea peni Kiswahili chake fasaha ni biki. Kwa hiyo wanafunzi hapa wameakanyaga. Wamea nini? Wameakanyaga. Wamefanyaje? Tumeakanyaga. Nipe tano. Nipe tano. Nipe tano. Nipe tano. Nipe tano.